Wengi walisubiri sana hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta, na punde tu alipomaliza tuliweza kupata maoni ya Wakenya kutoka sehemu tofauti za hapa nchini.
Kwetu ni Murang'a, na mimi niko na bibi na niko na watoto. Sasa bibi yangu hata kama mimi ni mzee bado mimi naumia, sababu sasa sitaki kuchukua wanawake hapa Nairobi. Sasa angetufungulia hata kama tu ni kwenda nyumbani hapo county. Watu wengi wameumia sana hapa. Kama mimi nilisimamishwa kazi, mimi sina kazi sasa hizi.
Angewaachilia tuende nyumbani na tukuwe na quarantine yetu, alafu tuchue kujitunza, watupee masharti, waseme ya kwamba ukiwa nyumbani kwako at least wewe utaishi hivi ya kwamba
Huwezi toa ugonjwa hapa town upeleke nyumbani. Hiyo ni kitu jambo moja la muhimu amenifurahisha nayo. Alafu si tuko poa penye rais amesema, na tutafuata sheria ya curfew.
Nimefurahia kwa president kusema watoto wasirudi shule, juu wakirudi shule hata sisi wazazi hatutakuwa na watoto. Wataenda huko watasikana, vile watu wazima wanajua kuoga, watoto wakienda huko watasahau.
Tumesema ni asanti kwa kuzuia watu wa Nairobi kukuja upande hii ya Murang'a, kwa sababu watu wa Nairobi wakikuja hapa watakuja kuleta maneno mingi, ugonjwa ipande kuliko vile iko.
President wetu vile tumeona sio vizuri, ni kwa vile umeongezea masaa juu wanaume wetu tulikuwa tukitaka wakuje saa 1 na sasa wakirudi saa 3 tutawakosa na hatutafurahia hiyo. Sasa masaa hiyo vile tulikuwa tukikaa nao mpaka saa 1 irudi hivyo hivyo.
Rais wetu Uhuru Muigai kutupa hii masaa na kuwekea masharti pia tumeridhika, lakini kuna na wenzetu zaidi bado wanaumia kulingana na masafari, madereva wameumia pia, na wao pia waangaliwe kama
Lakini kwa sasa hivi tunashukuru hata hiyo tumeondolewa hiyo lockdown kidogo, tutakuwa tunaweza kuleta mali na kufanya biashara ile, maana tulikuwa hata bei ishapanda.